Wapenzi watazamaji wetu wa 80s Vibe Media, yani leo nina furaha kubwa sana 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 kukaa na one of my best friends, dada yangu ambaye ni mpenzi sana wa old school, mtoto wa mjini hapa hapa. Tutakaa tutaongea, wengine hamfahamu, ndio mtamfahamu leo. Atatupa experience ya mambo ya zamani, ataturudisha kidogo way back, kutukumbusha machache struggle tulizokuwa tunakwenda through we enjoy music. Sio mwingine bali ni aka Michelle Obama.
Yeah,
Karibu sana studio ya 80s Vibe.
nashukuru sana. Yeah,
Nimefurahi sana umetutembelea leo ya ili kwamba tujikumbushe kidogo na tuwaambie vijana wa leo kwamba vijana wa zamani na sisi tulikuwa tu tuna enjoy time yetu.
nashukuru. Ndio. Sawa sawa.
Sasa kwanza kabisa napenda labda utuelezee kidogo wewe ni mkazi wa wapi, ulikulia hapa hapa Dar ama ulikuja baadaye ukubwani, sort of primary ulikwenda wapi kidogo tu, not too detailed, and then ndio tuende kwenye mambo yetu.
Okay. Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, nimekulia Masaki Chole Road, nimesoma Msasani Primary School, nikasoma Forodhani, baadaye nikaenda kusoma Nairobi, baadaye nikarudi hapa katika harakati harakati nikaingia kwenye music, basi ndo niko mpaka leo.
Yeah. Sawa sawa. Naona the right person amekuja hapa studio. Sasa unajua bana, saa ingine tunakaa na vijana tunawaelezea kuhusu old school.
Yeah.
Wengi wao hawaelewi, wanaona kama ni sawa na siku hizi, sababu kupitia struggle ambazo sisi tulipitia. Na unajua kama sisi wakati ule ilikuwa unategemea tu pesa ya mzazi utunze kidogo, labda ndio ukapata ya kiingilio. Hebu tuelezee kidogo struggle ambazo mlikuwa mnapata ili tu kuenjoy.
Kwa kweli tulikuwa siku hizi wanasema kuna vibubu, tulikuwa tunatunza hela, ukipewa shuleni unaweka mpaka upate kiingilio na nini. Alafu ilikuwa struggle kubwa kwamba kwenda disco ilikuwa hakuna kama sasa hivi, yani siku kuna usafiri na nini. Kama sisi kwetu kule Masaki tulikuwa tuna watoto wakubwa kubwa, si unajua mawaziri wale nini.
Ndio, yeah.
Kwa hiyo gari inakuwa imezimwa, inasukumwa nje ya geti, inaenda kuwakia mtaa pili.
Ehe.
Tunaliwasha huko huko. Unaona? Huko nyumbani unajua watu wamelala.
Wamelala.
Unaona sasa. Sometimes sasa kama hivyo hamna. Inabidi mnaunga, mnaondoka na UDA hii ya mwisho.
Yeah. Ya mwisho. Bwana.
Unaona? Sasa kurudi mnapiga donation ya taxi. Ilikuwa wakati huo taxi shilingi 150 mpaka 100. Masaki. Kwa hiyo mtu na 20, mna 5, mnajiunga watu wengi.
Mnachanga changa.
Lakini unakuta saa nyingine hamna hela wote.
Yaani umenikumbusha mbali, unajua kwa sababu kama sisi nilikuwa kutokea Magomeni kule bana, unajua nilikulia maeneo yale. Kwa hiyo mchana kuanzia mitaa ya saa 6 7 unaanza kutafuta washikaji gani wanakwenda. Kwa hiyo unaanza kufikiria sasa sijui nani anakwenda leo, sijui itakuwaje.
Ndio.
Maana kama unavyosema kule, kutoka kule ni 100. Sasa inabidi mpate watu watano wengine, yeah, ili kwamba mkichanganya pale pesa mnapata kidogo extra, just in case jamaa ataweka labda 110 ngapi, msistruggle.
Yeah.
Kwa sasa unakuta kuondoka na mabasi ya posta yalikuwa mara nyingi yanakwisha mapema. Siku za Jumamosi, Jumapili, sababu maofisi hayafunguliwi.
Inajulikana.
Kwa hiyo yanakuisha labda saa 1 2. Kwa hiyo sasa ni ya Kariakoo. Mshikie pale Kariakoo, mtembee sasa ndio muingie kati. Kwa hiyo ilikuwa ni struggle, lakini mna enjoy kwa sababu wakati ule wewe unajua ukishapata hela ya kuingia Soda moja tu Fanta inakutosha.
Basi.
Maana utakuwa tu katikati pale utoki. Sasa wewe najua wakati ule kulikuwa na ushindani sana kwa sababu unajua ilikuwa unakuta kwenye magazeti yenyewe yalikuwa machache, unakuta gazeti la Uhuru, Mzalendo, sijui Sunday News. Kwa hiyo vitu vya entertainment ilikuwa kwenye peji za nyuma kule. Kulikuwa na madisco mengi sana, ma YMCA, sijui Mbowe, sasa ni bichi. Na wewe sehemu ambayo ilikuwa favorite place ambayo ulikuwa unapenda kwenda ilikuwa ni disco gani?
Tulikuwa tunakwenda Mbowe YMCA. Alafu baadaye ilifunguliwa disco Africana. Ya, tulikuwa tunakwenda Africana, Rungwe, lakini weekends bado wadogo wadogo hapo tulikuwa tunakwenda Mbowe.
Yeah. Mbowe.
Alafu YMCA wakati huo tunakuwa wadogo wadogo, unaenda unapigwa pigwa vibao pale nini. Unaona? Lakini disco baadaye likaja kuwa Africana.
Huko ndio ilikuwa watu wote wanaongoza huko.
Friday kulikuwa na barbecue pale, Friday, Saturday.
Okay. Na maana wakati ule kulikuwa na ma DJ wengi. Mi nakumbuka miaka ile unakuta unafungua nyuma unacheki, unaona labda Mbowe leo ni Bwana Saidu na Jerikoto. Ukienda ukiangalia MCA huku unamkuta Pantelakis John Peter na Chogi Sly. Sasa kina Kali Kali, wewe ulikuwa na favorite DJ yoyote ama wewe bwana ilikuwa tu bora tu mziki?
Hapana. Nilikuwa nampenda DJ Kalikali, Jerry Koto, Pantalax pia nilikuwa nampenda.
Yes. Sasa
Ma DJs walikuwa wengi.
walikuwa wengi, ilikuwa yani tu
Yeah. Wako kina Luka walikuwa, kina Jesse Malongo, Motelaji kulikuwa Seventh Floor kule.
ndio, sawa sawa. Ulikuwa mshirika mzuri sana. Kwa hiyo ulikuwa kuna usiku mmoja ambao unazunguka huko kote.
Yaani nikiingia town Jumamosi naanzia Mbowe, naenda Seventh Floor, naenda Motelaji.
Yeah. Bwana. Kwa hiyo ulikuwa umeshajipangia ratiba.
Kote lazima niwasilie.
Sawa sawa. Na unajua miaka ya zamani ilikuwa ni ngumu sana kutoa excuse kwa wazazi kwamba unaenda disco. Kwa hiyo wengi unajua walikuwa wanaanzia kwanza disco toto. Kwa hiyo saa ingine unakuta unakaa kaa kidogo, unachelewa, unakuta unaongezea kumbe za usiku zinakuwa hivi. Kuna patashika gani ambazo ulipambana nazo kuna wazazi?
Kiukweli tulikuwa turuhusiwi kwenda disco. Ila ile sehemu nilikuwa nakaa Masaki tulikuwa na mapatipati mengi.
Okay.
Yeah.
Hiyo sasa ilikuwa sio issue.
Sasa kwa hiyo sisi tulikuwa tunachofanya tunakwenda pale Snow Cream, tunanunua zile kadi za mialiko. Tunaandika leo kwa mzee fulani, kuna party Jumamosi.
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi nakaa nyumbani, jamaa na washikaji analetea kadi zile. Bwana mwaliko usikose, kumbe tunaingia disco.
Kali zile. Mwalimu, unagisha. Aisee, kumbe ujanja ulianza zamani bana.
Unaelewa?
Sasa kitu kingine nilikuwa nataka nikuulize. Unajua miaka ile ya zamani, mimi ninachokifahamu miaka ya zamani ilikuwa music 80s ilikuwa always watu kama ni disco ni manyimbo tu ya kizungu, unajua kina Michael Jackson, kina Lionel Richie. Sasa wapi transition ilikuja lini, miaka gani ambao watu tena wakaanza kugeuka kwenda kwenye mabolingo haya?
Mabolingo, yes.
Ikawa sasa unakuta disco sio kitu gani ambacho kilianza kuua disco ikawa tena halina washabiki. Nini kilitokea?
Unajua kizazi wale watu wa disco walikuwa wanakwenda wanapungua. Na hasa watu wa disco wengi unajua wameishia Ulaya huko.
Yeah, okay.
Sasa watu wakaanza kwenda kwenye nani live band sisi.
Live bands, yeah.
Alafu kitu kingine unajua disco wakati inapigwa alikuwa alichanganywa na mayenu ilivyoanza.
Yes, true.
Kiukweli mayenu limeanza kupigwa Coconut pale na kina DJ Kazi pale.
Okay.
Na Tito Karumanga DJ alipiga Golfa 7, nafikiri ndio kwanza pia alipiga mambo ya Mayenu. Kwa hiyo tulikuwa tujui kuchanganya Mayenu na disco.
Na disco.
Sisi tunajua mafanki, malende, manini. Sasa watu baada ya kusikia kumbe Mayenu wanalipa.
Machacha. Kwa hiyo sasa madisco ndio yakaanza kufifia fifia.
Sasa na wale watu wengi walisafiri wakati ule.
Oh.
In fact disco lilianza kuchangamka, unajua limekujaje disco? Watu walianza kusafiri, mabaharia ndio walikuwa wanakuja na CDs kutoka Ulaya.
Ndio. Yes.
Ugiriki kulikuwa kuna disco moja inaitwa 57 Uptown pale.
Okay.
Sasa wale mabaharia walikuwa wanakuja na zile CDs watu wanasikiliza, wanawaletea ma DJs.
Sasa.
Ndio disco kwanza ndio walianza kuamkia pale.
Yes. Kuamkia pale.
Mambo labda mtoni ni maribu yale nini unajua.
Bana.
Sasa wale baada ya kupotea, sasa disco likaanza kufifia.
Okay. Mnasikia vijana wa leo, mnasikia bana hayo mambo. Unajua yani miaka ile bana, afu kulikuwa kuna upendo sana.
Sasa
Kulikuwa na upendo sana. Unajua siku moja nilikuwa naongea na washikaji wenzangu bana, wakawa wanasema unajua saa nyingine ilikuwa inafika point Jumamosi unakuta unazunguka kwa washikaji kuona kama unaweza ukazima t-shirt kwa jamaa ukatokee kule, mwingine anatoka na kusema jinsi kwa sababu yeye siku hiyo haendi.
ndio kepu nini
Ni vitu ambavyo siku hizi za leo ubinafsi ule huwezi kukuta kitu kama hicho kinatokea.
asiwezekana.
Alafu tena kitu kingine ambacho miaka ile ilikuwa ni kidogo tofauti, ilikuwa watu wengi wanajuana, wengi sana.
Yeah.
Unaweza ukaingia ndani mle ukakuta watu karibu 70% unawajua, ni friends, mnaongea, mnaenjoy.
Kweli.
Lakini sasa hivi unaweza ukafika sehemu unaingia ni, yani uko so lonely. Kwanza hakuna mtu anataka kuongea na wewe, kama ni mgeni basi wewe ni kwamba utakaa tu pale unaangalia angalia mpaka unatoka.
New people. Hakujui.
Wewe unaongelea kitu gani unafikiri ambacho kina miss hapo siku hizi? Kwa nini watu issue kama hiyo ni kitu kizuri, lakini kwa nini hakiendelezwi?
Oh, najua wakati ule tulikuwa watu wachache mjini.
Ndio.
Alafu ukiingia disco unakuta saa ingine disco zima mnajuana. Wewe unasoma Forodhani, sio unasoma wapi, unaona? Sasa siku hizi unajua watu wamekuwa wengi.
Ndio.
Wahamiaji Dar es Salaam. Wale wahamiaji wanazidi kuzaliana.
Wanazidi kuzaliana.
Na watu wengine wanasikia kuna disco. Kwa hiyo akisikia anakwenda disco, akinikuta kama mimi hanijui. Na mimi yeye simjui. Kwa hiyo wale sisi watu wa zamani tunajikuta tumekuwa wachache.
Wachache sana.
Wageni ndio wapya.
Wageni ndio wapya. Kwa hiyo
Na hivyo ni nzuri kwa sababu ndo wanaendeleza.
yeah.
Yeah.
Na kitu kingine nilikuwa nataka nikuulize kwa sababu ya kule kuingia disco ikakuinfluence hata kwenye maisha yako, ikatokea kwamba kuna mwendelezo ambao pia unaona kwamba ucontribute kitu fulani kwenye society. Kwa hiyo kwa sasa unajishughulisha na kitu chochote ambacho kinahusiana husiana na disco?
Yeah, mimi sasa hivi actually kuna chama cha DJs ambacho kinaitwa Tanzania Disc Music Association, TDMA, na mimi ndio msemaji wake wa taifa. Alafu hapo hapo ni mjumbe wa shirikisho la muziki Tanzania.
Sasa bado uko kwenye muziki.
Yaani bado niko kwenye muziki. Tena ndani serikalini kabisa.
Ah, sasa unajua kuna watazamaji wengine ambao wanaweza kusema hiki kitu kizuri afu sijakisikia. Kuna kitu chochote appeal ambayo unaweza ukawa labda unaweza ukawa unahitaji kwa watazamaji ama wapenzi ambao wanataka kwamba hicho mwendelezo wa hicho kitu ama kuna msaada wowote ambao wanaweza wakajumuishwa. Kuna kitu gani ambacho unafikiri unaweza ukaappeal kwa watu ambao unafikiri kitakuwa msaada ili kwamba msimame vizuri zaidi?
Mimi ninachokitaka watu tuseme watu matajiri ambao wana watu wana uwezo, makampuni yaje yatusaidie kwenye chama chetu cha disco. Disco limerudi.
Ndio. Sawa sawa.
Kuna DJ mmoja John Dilinga anapiga pale.
The Mars.
The Mars, yes.
Sawa sawa.
Bonnie Love yuko pale Makumbusho naye anafanya vizuri.
Nakumbusha.
Kwa hiyo Yani disco limekuja kwa kasi sasa hivi.
Mm.
Yani limerudi.
Mm.
Chama kipo. Kwa hiyo tulikuwa tupate supporters kutoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine.
Mm. Yes. Mm.
Tufanye tupate mashows makubwa nje ya nchi, mikoani huko.
Sawa sawa. Mm. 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 Nafikiri ni kitu kizuri kwa sababu unapokuwa sawa, kuna live bands, kuna hao vijana wa Bongo Flava, lakini disco pia ina watu wake.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu at least akipata sehemu yake ambayo we cater for everyone, nafikiri ingekuwa ni vizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo kama hii hapa nayo ikisimamishwa vizuri, maana ma DJ pia wako wachache siku hizi, maana kama ulivyosema JD, Dilinga,
Bonny Love yupo.
Bonny Love, Peter Mo, sio wengi sana na ni sehemu chache, lakini ni humu muda unakuta saa ingine watu wanatoka mbali huko Morogoro wapi, ili aje tu kwenye disco la hapa.
Yeah. Disco.
Kwa hiyo kama nyinyi mtaweza kuipanua mwende mpaka mikoani wapi kuleta people together, nafikiri mtacater kwa watu wengi, maana kuna watu wengine ambao anakaa tu nyumbani hana pa kwenda, hataki kwenda kwenye Bongo Flava, hataki kwenda kwenye live band, lakini this is what he wants.
Yeah.
Kwa hiyo kama mtaileta vizuri, nafikiri hata mimi na appeal kwa audience whoever ambaye anataka kusupport what they do, that will be brilliant.
Yeah.
Na kitu kingine ambacho nilikuwa nataka ni kueleze, je, unapata support ya kwenye kama kwenye hicho chama unapata support ya dada zetu wengine ambao ulikuwa unajaribu ku encourage nao wajoin, ama ni wewe peke yako among the men?
No. Wapo kama wawili hivi. Lakini yani majority wale ambao nimekuwa nao mimi wote hawako hapa.
Okay.
Yani mimi niko peke yangu.
All right. Okay. Oh my goodness.
Wengine wamefariki lakini wengi wapo nje.
Yeah. Okay.
Yeah. Lakini kwenye chama wapo tena wadada wawili na members wengi wengi, yes.
Okay. That's good. That's good. Kwa hiyo bana, hii kwenye whatever they are doing ni kitu inaonekana kizuri. Kwa hiyo tunataka madada waje, wababa waje, hamna age limit, si ndio?
We need support. Yeah. Ah, no.
Hata vijana wanaweza kuja kwa support.
Wanaogopa. Wanaogopa watu. Unajua hasa sisi watu wa zamani tunasema vijana wa zamani.
Vijana wa zamani.
Sasa mtu anaogopa, da, nikienda sasa hivi inakuwaje yani? Taonekana labda mshamba nini? Labda ninatokaje?
Kweli.
Kumbe vitu bado makepele tunapiga kama kawaida nini, vidudu vipo yani.
Kama kawaida. Sawa sawa.
Yani watu tuko mule mule. Yani hakuna tofauti, ila tu watu wanawake wengi huwa najitahidi kuwatafuta.
Hakuna tofauti. Sawa sawa.
Wanaogopa. Unaona?
Yeah, wanajiangalia mara mbili mbili.
Wanaogopa nakuwaje sasa? Yaani hawajiamini.
Hawajiamini. Sasa yani umeongea point ya maana sana kwa sababu kuna wadada wengine anaamua tu bana, ah, mimi bana nishajizeekea, ngoja tu nikae hapa na wajukuu, ngoja nikubali matokeo.
Nikubali.
Lakini saa ingine kwa sababu siku hizi unajua kuna stress nyingi sana.
Kweli.
Yeah. Kuna stress nyingi sana za wajukuu, za maisha na nini. Kwa hiyo saa ingine unapopata time ya kurelax na wazee wenzako, unakuta mnashare mambo mengi ambayo unakuta ukishare na mwingine anakuambia, ah, bwana tatizo mbona na mimi ninalo, kwa hiyo isiwe issue.
Ndio.
Kwa hiyo mi nafikiri kama alivyoappeal hapa Michelle Obama, hii kitu haina age limit bwana.
Kabisa.
Miaka 60, 70, 80, wewe njoo unakaribishwa, unavaa vyovyote, usije ukafikiria, ah, mimi sijui watanionaje na hili gauni refu linafika mpaka kule chini.
80 we njoo.
You are all welcome, si ndio?
Yeah. Wote tunawakaribisha.
Yeah.
Wote old school, kina dada, kina wale wa zamani. Mimi nipo. Ukitaka kuja njoo ofisini Magomeni pale Mikumi Meki yule uliza chama cha muziki.
Kwa maelezo zaidi. Sawa sawa.
Tupo.
Sawa sawa. Naona tumecover area kubwa sana, lakini the main thing nilikuwa napenda kuappeal kwa our audience kwamba tusapoti hii cause ambayo kina Michelle Obama wana work on it ili kwamba iendelee kuspread, na nafikiri
Yeah.
Japokuwa demography ya wazee kidogo siku hizi tuko wachache, lakini at least tuwe na kakitu ambako tunakutana na wazee wenzetu, tunapeana moyo ili kwamba tujione bado tuko vijana, which is very good.
Yeah. Ni kweli. Una feel young kabisa.
Yeah.
Kwa mfano mimi hapa isingekuwa music leo, labda ningekuwa Tabora nalima.
Imagine, imagine.
Ningekuwa sasa ningekuwa nishakufa.
Yeah.
Pengine nishakufa sasa.
Ni therapy nzuri sana. Music ni therapy nzuri sana.
Kwa sababu na dance, nakutana na watu, tunabadilishana mawazo.
Exactly.
Kwa kila siku naona navaa kisasa.
Yes.
Kwa hiyo naona bado nipo.
Yes, ndio maana unaonekana kama ndio una miaka 26.
Umeua sana.
Wapenzi watazamaji wetu. Leo tulikuwa na furaha sana kuongea na Michelle Obama. Alikuja kututembelea hapa studio yetu ya 80s Vibe, studio yake ya 80s Vibe.
Yeah.
Na kitu muhimu ambacho nafikiri to take home ni kwa kweli support kitu anachofanya, kwa sababu ni cause nzuri ambayo ina appeal kwa wazee wenzetu ambao wengi unakuta saa nyingine unakaa mwenyewe nyumbani unapata stress, unakuta unaenda up in hospital bed, lakini unapotoka out mna share matatizo tulionayo kama watu wazima, wazee, vijana wa zamani, una enjoy na wenzako, you can talk about other issues. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri, tuendelee kumsupport na contact zake zote mtaziona hapo chini, na for any issues ofisi zao wamewaelezea zilipo.
Yeah.
Umesema karibu na, yeah, exactly.
Magomeni Mikumi, Mercury Park. Yeah.
Kwa hiyo asanteni sana. Tumefurahi sana kwamba mmetujoin kwa kipindi hiki ambacho tumekuwa tukijadili mambo ya zamani na one of our favorite lady Michelle Obama. So endelea kusubscribe, share and click notification ili kwamba tutakapokuwa na a lot of things which are on the way coming, uwe mtu wa kwanza kuona. Thank you.